إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khutba yetu ya leo talizungumzia Muislamu ni lazima ajipambe na sifa ya ukweli. Ni jambo la lazima kwa kila Muislamu ajipambe na sifa hii ya ukweli. As-sidqu, wanachuoni wanasema nini maana as-sidq? Maulama rahimahullahu ta'ala wakielezea maelezo, yaqul as-sidqu huwa muwata'atu al-qalbi lillisan, ni kuwafikiana moyo na ulimi, bihaithu yakunu ma yaquluhu almar'u bilisanihi muwafiqan liqalbihi, kwa kuzingatia yale anayazungumza mtu kupitia ulimi wake yanafikiana na yale ndani ya moyo wake. Anayoyazungumza yawe yanafikiana na yaliyo katika moyo wake. Hii ndiyo maana ya ukweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza jambo hili katika aya nyingi sana. Moja ya aya ambayo Allah ametuhimiza, yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mlioamini mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweni pamoja na wasema kweli. Limadha? As-sidqu min a'zam al-akhlaq al-islamiyya, ukweli ni katika tabia kubwa za Kiislamu. Adalla ala fadli al-muslim as-sadiq, yenye kufahamisha juu ya ubora wa Muislamu aliyemkweli fi islamihi, katika Uislamu wake. Ndio Allah Subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah Subhanahu wa ta'ala, kuweni pamoja na wasema kweli. Aya hii iliteremka baada ya siku 50 Kwa wale masahaba watatu hawakwenda vita vya Tabuk. Kuna Ka'ab na wenzake radhiallahu ta'ala anhum, walikuwa ni wakweli, wakazungumza ukweli kwa Mtume alayhi salam, Allah akawasadikisha katika ukweli wao. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah, kuweni pamoja na wasema kweli. Wa fil hadith an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume alayhi salatu wassalam asema, alaikum bisidqi, na wausia mushkamane na jambo la ukweli. Fa inna as-sidqa yahdi ila albir, hakika ya ukweli inamuongoza mtu katika wema. Maulama anasema albirru ismun jami likulli khair, ni jina lenye kusanya kila jambo la khairi. Alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albir, na wausia mushikamane na ukweli, hakika ukweli umuongoza mtu katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema wampelekea mtu kuingia peponi. Wama yazalu rajul yasduq, hata acha mtu kusema ukweli, wayataharra sidqa, akakusudia kujitahidi katika kusema ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka ataandikiwa kwa Allah huyu ni mkweli. Walkadhib yahdi ila alfujur, na urongo unampelekea mtu katika maovu. Na fujur ni ismun jami likulli shar, ni jina la kukusanya kila jambo la shari. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uovu unampelekea mtu motoni. Wama yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, hata acha mtu kuzungumza urongo na akajitahidi katika kuzungumza urongo, ataandikiwa kwa Allah ni kadhab, dajjal, mtu mrongo. Hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari rahimahullah kwa sahaba Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Ndugu zangu katika imani, wa a'dhamu sidq, na ukweli ulio mkubwa zaidi, sha'nan wa alahu makanatan, hali yake iliyo juu na daraja yake iliyo juu, as-sidqu ma Allah jalla fi ula, mtu awe mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu sadiqan ma Allah fi tauhidihi wa imanihi wa ta'abbudihi wa taqarrubihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhidi yake, kumpokesha Allah, katika imani yake, katika kuabudu kwake, katika kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Asiwe mrongo. Wengi katika Waislamu ni warongo, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi. Hawa si wa kweli. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam yaqul, ma min abdin, ma min ahadin, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna yoyote ambaye atakayeshuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na Muhammad ni mtume Allah subhanahu wa ta'ala, sidqan min qalbihi, hali ya kuwa ni mkweli katika moyo wake, sidqan min qalbihi, hali ya kuwa ni mkweli, illa harama Allahu ala an-nar, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia huyu mtu kumuingiza motoni. Limadha? Sidqan min qalbihi, alikuwa ni mkweli. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah kwa sahaba Anas radiyallahu ta'ala anhu. Wallahu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu ulama, wanachuoni wanasema, amma idha ikhtalafa adh-dhahir wal-batin was-sirru wal-'alanu fahadha huwa an-nifaq. Ama ikitofautiana uwazi na ndani na siri na uwazi, huu ni unafiki ulio msafi. Fa idha kana yudhiru al-imana, atakapokuwa mtu anadhihirisha imani, wa yusirru al-kufra birrahman, na akawa anaficha ukafiri kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha an-nifaqu al-akbar, huu ni unafiki ulio mkubwa. Ikiwa mtu anaficha ukafiri na anadhihirisha Uislamu, huyu ni mnafiki hata akiingia msikitini akaswali. Ama idha kana yudhihiru sidqa, ama itakapokuwa anadhihirisha ukweli, au yudhihiru alwafa, anadhihirisha kutekeleza ahadi, wa huwa yubtinu alkadhib, na akawa anaficha urongo, wa yubtinu alkhiyana, na vile vile anaficha khiana, fahadha min an-nifaq al-asghar, huu ni katika unafiki ulio mdogo, al-amali. Kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, ayatul munafiq thalatha, aya ama alama za mtu munafik ni tatu. Idha haddatha kadhab, akizungumza anazungumza urongo. Wako baadhi ya Waislamu wanazungumza uongo. Daindanuhu, ada yake na tabia yake ni mrongo, mpaka watu wanamsifu katika urongo. Hawa ni watu waovu. Muislamu hafai kuzungumza urongo. Idha hadatha kadhab, akizungumza anazungumza urongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na akitoa ahadi haitekelezi, anaivunja. Wa idha tumina khana, na vile vile akifanya uaminifu anafanya khiana. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah wa Muslim kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Jambo la urongo, ndugu zangu Waislamu, ni jambo baya sana. Kuwa mkweli. Wa idha kana al-kadhib, na itakapokuwa urongo, min ayati nifaq, ni katika alama za unafiki. Fa inna sidqa min ayati al-iman wa alamatihi, ukweli ni ka alama za imani na alama yake. Falwajibu ala almuslim, ni jambo la wajibu kwa juu ya kila Muislamu, an yakuna sadiqan, awe mkweli, mtu asiwe mrongo. Wa an yakuna sidq sifatuhu wa zinatahu wa hilyatahu, na iwe ukweli ndiyo pambo lake na ndiyo vazi lake na ndiyo tabia yake. Liyafuza bimauudi llahi tabaraka wa taala, ili afaulu katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wa kweli, alladhi a'adahu liibadihi as-sadiqin, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake wa kweli. Angalia Makureishi. Makureishi licha hawakuslimu, lakini walikuwa na ukweli katika maneno yao. Na kawaida mtu mkweli Allah anakuja mjalia, anakuja faulu, na mtu mrongo anakuja anguka patupu na kuwazirika siku katika siku. Kwa kumalizia katika khutba, an Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radiyallahu ta'ala anhu. Abi Sufyan huyu ilikuwa kabla hajaslimu, alikwenda Katika sehemu ya Rome kukawa kuna mfalme akiitwa Herakl. Fi hadithihi at-tawil, hii ni hadithi ndefu. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika sahihi yake ameitaja hadithi nambari 7. Hadithi ndefu sana, lakini ina faida nyingi sana. Fi qissati Herakl qala, Herakl huyu ilikuwa ni mfalme wa Roma, wa Warumi wale Waitaliano. Ikabidi akamuita Abu Sufyan akasema, nani kati yenu nyinyi yuko karibu na saba na huyo anayedai kuwa ni mtume, ambaye akimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abi Sufyan akasema ni mimi. Karibu. Akakaribishwa, akaletwa mpaka pale mbele. Katika baadhi ya maneno Abi Sufyan radiyallahu anhu asema, wallahi ikiwa ni urongo ningezungumza, lakini siwezi kuzungumza urongo. Akaulizwa maswali mengi sana. Moja katika yale maswali aliulizwa, madha ya'murukum, yani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha nini? Na hapa Abu Sufyan alikuwa si Muislamu. Qala Abu Sufyan qultu yaqul, nikasema anasema u'budu Allah wahdahu la tushriku bihi shay'a, anatuamrisha tumwabudu Allah peke yake, tusimshirikishe Allah na chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, achane yote ambayo wanayasema watu wenu katika mambo ya kishirikina. Wayamuruna bisalah, na anatuamrisha tuswali, wasidqi, na kusema ukweli, wal afaf, na mtu kujiweka mbali na maasiya, wasila, na kuunga udugu. Muttafaqun alayhi. Ukweli ni kitu muhimu sana, ni lazima kwa Waislamu wajipambe na sifa ya ukweli. Usiwe mrongo hata kwa hasimu wako. Ukimkosoa mtu ambaye yuko kinyume na wewe, ni lazima uzungumze ukweli, usizungumze urongo. Sheikh Rabi hafidhahullah akiwakosoa watu wa bid'a anazungumza ukweli, haezi kuingiza urongo kwa sababu urongo umekatazwa. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifati ula, rabbana atina fid dunya hasana.